Batuli. Nusu saa nzima nakusubiria chumbani. Unaniambia unakuja unakuja. Batuli, tuondoke bwana.
Hey, babe, wait. Relax please.
Nini shida?
Shida ni kwamba leo nataka ufuate sheria zangu.
Eh?
Na nina maswali yangu haya matano. Ukiyajibu kwa haraka na kwa ufasaha, basi nitaanza kukuvua moja mpaka la mwisho, utapata unachokitaka.
Batuli, hivi unajua mimi nina hamu kiasi gani Batuli?
Okay, leo nimesema mimi ndo mchunga sheria humu ndani.
Sawa, shoot.
Swali langu la kwanza. Una shilingi ngapi kwenye akaunti?
Hmm? Sasa maswali gani hayo Batuli?
Babe, kumbuka nimekwambiaje. Usiponijibu basi
Batuli. Batuli.
utanijibu au uniache?
Sawa basi. Sawa. Nani na bilioni 1.
Wow, bilioni 1. Bravo. Swali langu la pili, nataka kujua kati ya mimi na mke wako nani mtamu?
Batuli.
Nivue au tuache?
Batuli. Batuli. Maswali gani mengine hayo mama?
Leo mimi ndo naongea, sio wewe.
Batuli mwenzetu na hamu.
Ah ah. Babe, kama hutaki basi nenda.
Sio kwamba sitaki, yani
Eh, basi nenda, hutaki kunijibu. Si tushakubaliana?
Sawa basi nakujibu. Nini? Ni wewe.
Ah, umenifurahisha sana.
Eh, mvua.
Ehe, swali langu la tatu. Una mpango wa kunifanyia kitu gani cha maana ambacho mimi naweza nikajivunia?
Batuli. Sikia. Kuna nyumba moja iko kule Goba, mke wangu haijui. Hiyo nitakupa.
Kweli.
Haki ya Mungu tena.
Swali langu la nne.
Ila tuende basi Batuli.
Ah ah, sijamaliza. Sijamaliza. Kumbuka leo mimi ndo mtunga sheria na sio wewe. Swali langu la nne. Hivi mkeo unampaga shilingi ngapi kwa mwezi?
Batuli, kwani umepanga kuniua leo?
Dad, kumbuka leo huna la kuongea.
Batuli. Anyway, iko hivi. Yule hata siwezi kujua nampaga shilingi ngapi kwa sababu hela anachukuaga tu mwenyewe kwenye account, yani unajua ana kadi, ana password, ana kila kitu anajua, kwa hiyo anachukuaga tu mwenyewe. Sawa.
Aya dada, hili ni swali la mwisho. Ukifaulu tu ili unaenda kupata unachokitaka. Sawa dada?
Sawa.
Unapenda staili gani ukiwa kwenye mapenzi?
Hiyo nyepesi. Unajua ile style unayonipaga ile ya mwisho mwisho ile. Ah, ile tamu. Ile tamu ile. Ah, we.